Na kwingineko, muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, mtazamaji, umeulizwa ama umetakiwa kutafuta njia tofauti za kuweza kuwasilisha malalamishi yao kwa serikali, wala sio kutumia maandamano ambayo yameweza kusababisha vurugu pamoja na uharibifu wa mali. Mwandishi wetu Dane na Bwayo Wandunde ana simulizi ya taarifa hiyo.
Wakizungumza huko Shiyunzu, eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega, kwenye hafla ya kuchangia mmoja wao sendi za kusaidia karo ya wanawe, viongozi wa muungano wa Tuinuane kaunti ya Kakamega wamesema kuwa hakuna faida yeyote ambayo maandamano yataleta. Evans Shipondo ni kiongozi wa muungano huo.
Wapeane ruhusa kwa mwenye ako afanye kazi. Kitu mimi naelewa, kama unataka kusaidia mtu unaweza muita ukamwambia hii njia unaenda ni mbaya, nataka tusaidiane twende hii njia, at least mtaelewana. Maandamano hii hatuelewi inaenda wapi, kwa sababu mwisho wake inabaki imefanya nini? Watu wamekufa na maisha yameharibika. Siku ya maandamano watu hawakuuza mafuta, magari hazikusafiri, wanaofanya kazi pale mahali hakuna kitu walipata. Watu wa maandamano waachana maandamano, waachana maandamano kabisa. Hata Oparanya tulimheshimu, ametoka kwa kiti kama ako sawa, but ametoka kwa kiti sasa, ona anaenda cell after kukimbianga na magari za ambulance. Umejua sometimes inatakana tujiheshimu. Kama umekuwa mkubwa, remain to be mtu mkubwa.
Ni kauli ambayo vijana wameishabikia huku wakimtaka Rais William Ruto kuwazingatia.
Sisi kama vijana hatutakubali kutumiwa kufanya maandamano. Why? Jambo la kwanza, sisi ndio tunauawa. Wakati ambapo wanaitisha maandamano Kamukunji, viongozi wa kisiasa wanakuja kule kama vijana washafika kule. Sisi kuanzia saa hizi tunakataa kwamba hatutahusika katika maandamano kwa sababu tunawaacha wasichana wakiwa wachanga, tunakufa tunawaacha. Watajikimu namna gani kimaisha? Wakati ambapo unatoka unaenda kuandamana, umeacha mke nyumbani, umeacha watoto nyumbani, haujaleta kitu kwa meza. Unapotoka kule wanapigiwa simu ya kwamba wewe ni maiti. Kwa hivyo sisi kama vijana, naomba tafadhali tusikubali kutumiwa kuandamana.
Wakati huo huo, muungano huo umelalamikia gharama ya juu ya maisha na kuitaka serikali kusikia kilio cha Wakenya.
Rais alituahidi ataleta mahindi na unga itapunguka, lakini mpaka saa hii tujaona chochote. Hata sukari imeongezeka, mafuta imeongezeka, chumvi imeongezeka, na watoto wetu wengi wameharibika kwa sababu hawaendi shule. Wakienda shule wanafukuzwa, na wakienda kutafuta kazi wanaambiwa wangojee mjengo ambayo Mheshimiwa Rais anasema atatujengea manyumba. Sasa hao manyumba, kama sisi wazee ambayo tumestaafu tuko nyumbani, hiyo manyumba itatusaidia kwa njia gani?
Hawa wamama wako hapa, hii ni message iende kwa Mr. President. Walipigia William Samoei Ruto kura. Na walipopiga kura, walipiga kura kulingana na sera zile alitupatia. Sasa vile zimefika huko zikageuka, hatujui vile ziligeuka.
Wamama wakionyesha ghadhabu yao kwa serikali ya Kenya Kwanza.
Uchumi imekuwa mbaya. That's why tumekuja pamoja tusaidiane kama wamama, tunachangiana school fees, bill za hospitali, kujengeana manyumba na vitu zingine zozote, kwa sababu wamama pia katika soko uchumi imerudi, imewarudisha chini, so tunawachangia kufanya nini? Kuinuana. Na wito wenye natoa kwa serikali, tafadhali Mheshimiwa Ruto, tulikupea kura. Sasa maisha tuliambiwa itakuwa bottom up, lakini sasa hii tumekuwa bottom down. Tunakuomba tafadhali, tunakuomba kuja tu mashinani uone jinsi tunateseka. Wacha hao advisor wako wenye wanakuambia maisha ni mazuri, maisha ni machafu, maisha ni mabaya. Vijana ndio wanaumia pale, hakuna wamama wa umri, ni wasichana na wa vijana na wavulana wa umri kiasi. So tafadhali muache maandamano, mkae chini. Sisi tunataka maisha yetu ifanye nini? Isonge mbele.
Nikiripotia habari za TVmagharibi kutoka eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.